Nzuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu sana.
Simba mmeanza kushusha vyuma baada ya ukimya mrefu kidogo kutokuelewa nini kinaendelea. Sasa chuma kutoka Senegal, Libasse Gueye, kimetua Msimbazi rasmi.
Ni kwamba mechi imekuwa ni jambo zuri sana na usajili huu sio mbaya sana, kwa sababu si usajili wetu ulihitaji kidogo tu upande labda wa kiungo na kipa na washabiki wa Simba waendelee kuipenda timu yao. Kuna changamoto ambazo tunapitia, lakini changamoto achane nazo, tuendelee kuipenda timu yetu. Hata kesho siku ya mechi yetu, natamani washabiki wengi wangekuja kushangilia timu yetu mechi na Mtibwa. Wangekuja kwa wingi waje kushangilia timu yao, maana hawana timu nyingine. Hata kusema msuso unamsusia nani? Unamsusia nani? Nyumba ya kwako unakimbia, unamkimbilia nani? Ni muhimu kesho waje tushangilie, kwa sababu wanavyozidi kuwa mbali na timu yao ndo hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Ni vizuri tu join tuwe pamoja, ili hata wachezaji wanaoletwa kama uliosema wajue kweli wamefika kwenye timu sahihi. Hakuna jambo ambalo halina mwisho, kila kitu kina mwisho wake. Na tukumbuke kwamba washabiki wa Simba, hili ambalo linafanyika sasa hivi na ambalo tunalopitia, timu zote zinapitia. Timu zote zinapitia hali hiyo. Kwa hiyo wana Simba wasio na wasiwasi na timu yao, waje waisupport timu yao. Kweli tunapitia kipindi kigumu, lakini kipindi hiki kigumu ndio kipindi cha kuungana kwa kuwa pamoja.
Maboresho ya kikosi ndo haya yameanza kwa upande wa Simba na ni mapendekezo ya kocha mwenyewe Steve Barker. Mchungaji, ujio wa Libasse Gueye unaona kunaenda kuongeza ubora zaidi kwenye kikosi cha Simba?
Exactly, kwa sababu kinachotokea kwamba mwalimu anapenda sana kufundisha wachezaji ambao amewahi kuwafundisha. Na wachezaji ambao umewahi kuwafundisha siku zote ukiwa nao lazima wakupe kitu kikubwa kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kwamba wachezaji wamewafundisha Stellenbosch, akija nao Simba huko watampa kitu kikubwa sababu tayari ashafanya nao kazi. Ndio maana unakuta Gamondi hata kwenye national team katumia wachezaji wa Yanga Afrika wengi mpaka sasa tunaweza kupiga kelele, mbona wachezaji wa Simba wapo? Kawatumia na timu Anawajua na amewahi kuwafundisha.
Kwa sababu anawajua.
Kama amewahi kuwafundisha na ni lazima watampa kitu. Ndio maana akasema Bacca cheza, haya leo Mwamnyeto cheza, haya yule mtoto Jobu cheza, akawapa nafasi wote ili kuweza kunani. Kwa hiyo mwalimu wa Simba kitu anachofanya ni kuleta wachezaji ambao tayari wana mfumo wake wanaujua, hata kipa maelekezo hawezi kupata wakati mgumu tena. Ndio kitu ambacho mwalimu wa Simba anachokifanya. Na si hivyo tu, tumehitaji wachezaji wengi kutoka Stellenbosch ambao walileta upinzani mkubwa wakati tunakutana nao. Kwa hiyo kupitia mwalimu huyu ni kwamba tutapata jambo zuri sana, hasa Simba itakuwa imara zaidi nao waliopo. Mungu atusaidie Simba yetu iwe imara zaidi kuliko iliyopo sasa hivi.
Simba na kusajili wachezaji wenye profile kubwa sio mara ya kwanza. Tumeshuhudia dirisha kubwa wachezaji wakitoka Mamelodi Sundowns, lakini kidogo mambo bado hajakaa kama namna ambavyo mnahitaji. Unadhani usajili huu unaenda kuleta kitu gani ama nini kifanyike zaidi?
Mwalimu kaona mapungufu. Sisi hatukuona mapungufu, ila mwalimu alivyokuja, mwalimu ni mwalimu tu. Yeye kaona mapungufu kabisa. Simba inahitaji wachezaji wa aina anayotaka yeye. Tukimwangalia mechi yetu sisi ya Dar es Salaam na ile ambayo tulicheza Johannesburg, ambazo zilitusumbua sana zile mechi, kwa sababu mwalimu anajua udhaifu wetu uko wapi. Kwa hiyo akihitaji mchezaji kutoka timu fulani kuja kulikava pale, anajua jinsi gani timu itakuwa strong. Alafu kwa mwalimu huyu ambaye watu hampi nafasi na wachezaji ambao wanasajiliwa wapi nafasi, Simba inaweza ikang'aa zaidi kuliko watu wanavyokuwa wanajua. La muhimu na la maana ni kwamba tuunge mkono haya ambayo yanafanyika ndani ya Simba Sports Club kwa kipindi hiki na kipindi ambacho kinakuja. Na tuunge mkono wachezaji ambao wanasajiliwa. Leo hii unaonekana Kibabage anayekuja Simba kwamba si muhimu sana Kibabage, lakini Kibabage akaja akafanya mambo makubwa kuliko mtu anavyofikiria. Kwa hiyo alafu nyota hizi za wachezaji zina mambo yake. Unaweza kutoka timu fulani ukaonekana sio, ukaja timu fulani ukafanya vizuri, wakatamani kurudi ulikotoka. Na wakatamani kusajili kurudi ulikotoka. Kwa hiyo ujio wa huyu jamaa kutoka Senegali, ujio wa na wa Kibabage.
Libasse Gueye, tutakuja pia kwa Kibabage.
Kwa hiyo ni usajili ambao vile vile utapushi mambo mengi ili Simba iweze kustawi zaidi kuliko watu wanavyofikiria.
Kibabage ni mchezaji ambaye alitoka Young Africans akaenda Singida Black Stars, sasa hivi anatajwa kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, na Singida wamethibitisha hilo. Wapo ambao wanapinga usajili huu, lakini wapo ambao wanaukubali. Wewe unasemaje mchungaji?
Kama alicheza Yanga na aliperform, wakati anacheza Yanga mbona alifanya vizuri tu. Kama amekuja Simba na atafanya vizuri zaidi. Shida inakuja kwa sababu kaonekana aliwahi kuchezea Yanga. Si umeelewa? Na watu wa Simba siku zote hujajua. Mtu anacheza Yanga hawana imani naye siku zote. Hawana imani naye kabisa. Sasa kuna watu wengine wanasema eti tumepewa Soa, tumepewa na huyo, kwa kimaelekezo watakuwa kimaelekezo kimkakati. Watu wanauza maneno mengi, lakini haya maneno lazima yawepo hasa kwenye timu ambayo inahitaji mafanikio. Kwa hiyo mimi namuona Kibabage kuja ataongeza kitu. Umeona huyu mchezaji kutoka Senegal ataongeza kitu. Kwa hiyo kwa ujumla kwa wachezaji ambao wanasajiliwa kwa kipindi hiki kwa mwalimu huyu mpya, Simba itakuwa strong zaidi kuliko ilipotoka.
Na tuunge mkono haya ambayo yanafanyika. Narudia tena swala la kuisusia timu, kuna watu wanasema wataenda uwanjani, unazidi kuongeza tatizo. Kama tatizo lilikuwa nusu, unazidi kuwa zima. Kwa hiyo ni muhimu kwamba tuende uwanjani tukaanikize, kwa sababu Simba ni ya kwetu wote. Ukiwa pembeni na Simba ni kwamba unazidi kujaribia mwenyewe, na unavyoicheka Simba na wewe unachekwa. Usifikiri kwamba Simba unavyoicheka Simba hii sasa hivi iko hivi kwamba wewe uko salama, na wewe unaonekana ovyo tu. Kwa hiyo la muhimu la maana ni kuungana kwa kitu kimoja, tuendelee kutembea na Simba yetu. Yeah.
Umeona barua ya Singida Black Stars wakidai kwamba wamewapatia Kibabage bure kabisa, inaonekana yenyewe ni wazee wa bure bure. Hebu tulizungumze hilo.
Bure sio mbaya. Bure sio mbaya kwa sababu hujaiba. Kama mtu anakupa mchezaji kwamba huyo mchukue na wewe unaona anakufaa, kuna ubaya gani? Kwa hiyo mimi naona hayo ni maneno tu. Wametupa soa, mpaka tufungia magoli Simba Sports Club. Mechi ngumu kafunga magoli ambayo amesema tulipewa bure. Kwa hiyo hata Kibabage kama tumepewa bure nikumshukuru Mungu. Kama unafikia hatua Simba anapewa wachezaji bure nikushukuru Mungu. Wao Yanga wanaenda kununua kina Okelo. Sasa anayenunua anayepewa bure nani anaingia hasara? Anaingia hasara yule mtu ambaye anapewa wachezaji kwa kununua, anayenunua wachezaji.
Wewe unasema vya bure bure.
Kwani ukiomba kuna vya bure sinapata?
Wanasema vinauponza.
Nakwambia hivi, maana ni maneno ambayo hayana nguvu yoyote. La muhimu na la maana ni kwamba je, wachezaji wanatija? Wachezaji wanaokuja ndani ya Simba wanatija? Kama wachezaji wanaokuja Simba wanatija, ni vizuri zaidi tukawashikilia walioletwa. Na wanaweza kufanya mambo mazuri, afu hao Yanga mnaosema wakatamani tena kwenda kwao. Tamaa siku zote inakuja kwa yule aliyeenda sehemu na akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Kibabage tunamkaribisha Simba, mchezaji kutoka Senegal tunamkaribisha Simba, na wana Simba kama ndio vipi tunaenda tukawapokee wachezaji wetu. Kuna kitu tunataka tukitengeneze ambacho watu wameona tofauti, sisi tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi.
Mchungaji ni mmoja kati ya mashabiki ambao mlisikika kwamba umechoka kuiombea Simba yako. Unasemaje kwenye hili na bado unawaambia mashabiki wengine ambao wameisusa timu kutokwenda uwanjani unawapinga, lakini wewe ulisema umechoka kuiombea Simba?
Katika safari kuna kutembea, afu unaweza ukachoka. Na unaweza ukachoka vile ukajipa moyo ukaendelea na safari. Kwa hiyo swala la kuchoka ni kitu cha kawaida sana katika safari yote. Ni kweli nilisema haya maneno, lakini mwisho wa siku lazima nirudi nilikotoka, ndio nyumbani. Mimi sina sehemu nyingine kupata faraja zaidi ya Simba. Mimi nikwambie matatizo ambayo tunapitia sasa hivi, mimi nilikuwa handsome, nilikuwa navutia, lakini matatizo ambayo napitia Simba yamenichosha, naonekana mzee, mvi zimezidi, kila kitu inaonekana nazeeka kwa sababu ya Simba inayofanya vibaya. Na kama kitu ambacho mjui, mimi nimejitouch na Simba. Simba akifanya vizuri na mimi na star drop huwaga na mimi na drop. Yaani wewe kama hujagundua hiyo kitu.
Kwa Simba imekupausha.
Ndio maana natumia nguvu nyingi sana kuhakikisha Simba irudi na mimi nistawi zaidi. Kwa hiyo wana Simba kote walipo, siku ya kesho ni kuungana kwenda kuanikiza Simba yetu ipate ushindi mechi na Mtibwa. Na hili ukisema mnaachia viongozi tu, hamwakomoi viongozi, hata nyinyi mnajikomoa. Sasa hivi ni kwa kitu kimoja kwa ajili ya Simba yetu. Na tukisema tuwasusie wale, kweli tutasusa. Lakini anayeibika nani? Wewe unaenda mtaani, kiongozi muda wote kwenye hisia anaendelea na shughuli zake. Wewe ambao watu unakutana na watu wa Yanga na utasema mpaka Mwase. Kwa hiyo la muhimu sisi tuungane, tuache mambo ya kususia timu. Ni kweli inauma na inaumiza. Lakini sasa je, utamsusia nani? Ni sasa na mtu kwenye familia unasusia nyumba yako. Ukisusia utakuwa hujafanya kitu, watu watakushangaa tu. Kwa hiyo mimi nasema wana Simba kote pale walipo tuunge mkono Simba yetu, tusiendelee kuisusia Simba. Kuna watu wametoa waraka tuende uwanjani, twendeni uwanjani. Hii ndio Simba yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo mimi nawaomba, na leo bahati nzuri tumekutana na nyie, jambo hili liende kwa zaidi. Wajue kwamba tumeamua kwamba kesho mechi na Mtibwa tukaje uwanjani tuanikize Simba ishinde.
Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hadi hivi sasa mmepoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam FC. Unadhani kesho tena kuwa ni mchezo wa aina gani na matokeo ambayo mmetoka kuyapata hivi karibuni?
Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tutashinda. Maana sisi wachezaji wa aina zote tunao. Mastreka wote wa design zote tunazo. Na mbaya zaidi ni kwamba kesho kama Elie Mpanzu ataamka vizuri, mambo yatakuwa ni tofauti kabisa. Mbaya zaidi katika Kibu Denis akaamka vizuri, tuna timu sisi.
Wakiamka vibaya
Nasema naweza kuamka vibaya kwa kesho. Tuna timu Simba, sema basi tu. Tunaweka fitina, lakini Simba timu tunayo. Tofauti na Yanga Afrika. Yanga Afrika wao wana maneno ya ujanja ujanja, wana mambo ya ujanja ujanja mengi. Ndio Yanga unaona ilipofikia pale, lakini sisi timu tunayo. Na ndio ile ujue kwamba usajili wa mwaka jana wa Yanga Afrika walibugi. Wewe unaona hapo sasa hivi, mara aenda kina Okelo, mara aenda kina nani, maana usajili wa mwaka jana walifeli. Sisi timu yetu iko strong, ila tu matatizo madogo madogo zinaitwa changamoto.
mnaboresha.
Na changamoto waga zinapitaga. Changamoto hazikai muda mrefu. Mlango wa kutokea ulikuwepo na mlango wa kuingilia ulikuwepo na kutokea utakuwepo. Yeah.
Asante mchungaji.
Mungu aibariki Simba Sports Club.